Bunge. Wanabunge power. Oya, tupe time. Wanabunge power. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Shida ya watu wa UDA. Watu wa UDA ni mashenzi sana. Huyu Deno ukimuona hapo na kikombe tunadhani naomba. Nani anampita na hiyo kikombe yake? Ha? Hiyo kikombe yuko mbele yako, nani anaweza kupita nayo? Unakuja kwa bunge kuomba, huna shilingi hadi uko kwa serikali. Unaweka kikombe mbele yako. Kwanza ukiona mwenye ana support serikali, ukiona longi yake inakaa gunia, anakuja mbele ya wale na support serikali na kiatu kama Yakobe. Jamaa mwenyewe anaomba usaidizi kwa media, ama unataka nini? Kama unataka usaidiwe kwa umekuja kusaidiwa hapa, kuja, mimi nimekuja nisaidiwe. Si hati unakuja unapiga kifua hapa ni bibi ya Raila. Bibi ya Raila alikuwa kwa mada. Wewe jifundishe bwana. Pili, mimi nataka kuongelea mada. Tunaona hapa wameandika 2027. 2027 sisi tunangoja. Kenye Raila atasema ndio sisi tutafuata. Lakini bado hatuwezi sema Raila the sixth na watu bado wanaongea. Si kwa kina Kalonzo bado wanaongea. Raila anaweza kuwa na the fifth, hata akikula tu one year bado ni the fifth. Mimi nasema hivi, kwa hii mada ya kuongea Wakamba, hii mpira nawaangukia nyinyi Wakamba. Sisi Wajaluo tukienda maandamano tumejulikana na mawe, si ndio? Wajaluo na mawe, wanasema Wajaluo wanarusha mawe. Mkamba ukienda pale polling station unaweka mawe moja nyuma na unatembea na nyuki kwa mfuko. Juu wanasema wanakamba ni wachawi. Na sipoona huo uchawi yenu 2027 tutajua, mtajua mjui. Mkamba aende police station na umeweka nyuki kwa mfuko. Polisi mwenye ako hapo unatoa nyuki kidogo. Ikimbize polisi, watu wapige kura. Na ule mwenye atakuwa akitangaza hiyo kitu, huyo ndio kwanza nyuki mkimbize, ndio utulete mtu wetu. Kama Mkamba mko na dawa, si mngevuruta hiyo Chebukati hiyo nini yake, nyuki ingeuma kidogo. Bwana, sisi tunateseka na Raila Amolo Odinga, watu wanasema Wajaluo watu wa maandamano. Na saa hizo Raila Amolo Odinga ndiye anafaitia watu hapa. Mwingine naye amekuja amepewa pikipiki yenye ngurumi, anakuja nao hapa anasifu Ruto. Wizi wa Ruto wa pikipiki. Ruto amesaidia yeye. Umesaidiwa wapi? Ni nini umepewa? Unaweza kuja kusifu Ruto penye watu wako. Mwenye akienda pale badala afanye kazi yeye bado na kampeni. Anapanda juu ya gari akisema kuna unga ya umo 150. Hakuna unga ya 150. Unga gani ya umo ni 150? Badala wewe ukuja hapo tu challenge bwana, mimi na support serikali. Na mimi penye na support William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amepunguza uchumi chi. Sawa, tumekubali nyinyi ni bottom up. Mmeanza na up, mtarudi bottom. Ruto anafanya kazi. Bwana, huwezi kuja hapa kutuchallenge hivyo. Nikitaka kuongelea hii mada ya mapasta. Tunaona vizuri. Mimi nilikuwa nafikiria mapasta wamenona. Kumbe mapasta wanatumiwa vibaya. Basi wanafaa wazidi kunona kushinda venye wamenona sasa hii. Kama unasikia sadaka ya mapasta inaenda US. Wewe umesacrifice, umeenda pale kanisa. Umetoa tithe yako umeweka, unafanya unaekea Mungu. Kumbe ndio maana watu wa Kenya wanaomba. Hata sasa hii huwezi piga pale, unapiga mtu anapiga kikombe. Unapita hivi kinyuma yako, kikombe inagongwa. Juu sadaka yako yenye unatoa kwa kanisa, badala iende saidie wale watu, sadaka inaenda wapi? Inaenda US. Sisi watu wa Kenya tunadinia hadi lini? Na tangu William Samoei Ruto aingie kwa uongozi, kuna watu wengine wanatumiwa tu, watu wa UDA. Asubuhi unapelekwa unaomba, jioni ikifika wewe unakula vizuri. William Samoei Ruto, wandawazimu wako wengi kwa hii serikali yake, wameongezeka, wengine wanatumiwa vibaya. Lazima tu watu waseme ukweli, wakikuja hapo convince mtu. Mimi kama mtu wa serikali na convince hivi na hivi na hivi. Gharama ya maisha sasa hizi iko juu. Fuel inapigwa pale TZ sasa hii. Watu wamehama hii Kenya. Juu ya nini? William Samoei Ruto tax yake iko juu. Tupige politics ya amani. Yenye ukikuja hapa, so bado tunasema Wakamba. Kamba tumewarushia. 2027. Panda nyuki yako, train nyuki yako. Venye utaitoa. Una train nyuki yako kila asubuhi ukienda, unaombea 2027 ikienda, mkifungua Police station watu wanakimbia. Tunataka tu support Kalonzo. Nyinyi mtatusaidia tu kwa urogaji. Ni urogi ama urogaji? Wakamba urogi. Urogaji. Ama urogwi. Mtatusaidia tu hapo kwa urogwi. Asante sana watu wangu.